Shalom shalom, na kusalimu katika jina la Yesu. Ni matumaini yangu kwamba Mungu amekupa neema kuingia mwaka 2024. Amekuvusha 2023 kwa ushindi mkubwa, amekukubali tena ukaingia mwaka 2024. Najua mwaka 2024 unayo malengo mengi sana ambayo umeyapanga, mikakati mingi ambayo umeipanga ya mafanikio, na unatamani kwamba Mungu akufanikishe. Katika malengo mengi ambayo unayo mwaka huu, natamani kuongezea vitu vichache ambavyo ninajua vitakusaidia kuweza kuyafikia hayo mambo ambayo umeyapanga katika mwaka 2024. Jambo la kwanza, mwaka 2024 natamani sana ufanye maamuzi ya kumtumikia Mungu. Natamani mwaka 2024 ufanye maamuzi ya kujitoa mbele za Mungu, maamuzi ya kuwa mtumishi mwaminifu mbele za Mungu. Inawezekana ni kweli kwamba mwaka 2023 umemtumikia Mungu, umefunga sana, umeomba sana, umehubiri Injili, umefanya kila aina ya utumishi nyumbani mwa Bwana. Lakini natamani mwaka 2024 uwe ni mwaka wa kufanya maamuzi kwa upya, uwe ni mwaka wa kujitoa upya, mwaka wa kujisacrifice mbele za Mungu, kwamba Mungu, mimi nimeamua mwaka 2024 nikutumikie, nijitoe kwa nguvu zangu zote, kwa mali zangu zote, kwa muda wangu wote katika utumishi. Maandiko yanazungumza kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 15 kwamba Yoshua aliwaambia wana wa Israeli kwamba wachague watakayemtumikia. Swala la kutumika haliji tu automatic, ni swala ambalo unapaswa kufanya maamuzi binafsi kutoka ndani ya moyo wako kwamba mimi nitamtumikia Mungu mwaka huu, nitajitoa mwili wangu, nitatoa mali zangu, nitatoa muda wangu, nitatoa kila nilicho nacho ili niweze kumtumikia Mungu. Kwa jambo la kwanza mwaka 2024 natamani ulifanye ni kufanya maamuzi ya kumtumikia Mungu. Lakini jambo la pili, natamani uombe mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Mwaka 2024 ni mwaka ambao umejiwekea mambo mengi sana. Lakini katika mambo hayo yote ambayo umejiwekea, ruhusu mapenzi ya Mungu, kwa sababu katika mapenzi ya Mungu kuna wema, katika mapenzi ya Mungu kuna kusudi la kuishi kwako. Kama hautaruhusu mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako mwaka huu, utahisi kwamba unakuwa disappointed. Mambo mengi hayatafanyika kwa sababu unataka kufanya yale unayotaka wewe. Lakini ukitaka mambo yako yaende vizuri, malengo yako yatimie, ruhusu mapenzi ya Mungu. Yesu wakati anafundisha wanafunzi wake kuomba, aliwaambia kwamba waombe kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe duniani kama ambavyo yanatimizwa mbinguni. Kwa nini mbinguni kuna perfection? Ni kwa sababu mapenzi ya Mungu yanatimizwa always. Duniani kuna sintofahamu, kuna kutokuwa na uhakika kwa sababu mapenzi ya Mungu wakati mwingine hayatimizwi. Lakini ukitaka uishi kwa amani, usiwe disappointed, ruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yako. Mwaka huu wa 2024, mwambie Mungu, natamani mapenzi yako yatimizwe. Katika mipango niliyoomba, mapenzi yako yatimizwe. Katika mikakati niliyoweka, mapenzi yako yatimizwe. Na kuhakikishia Mungu hata kudisappoint, atafanya sawasawa na mapenzi yake kwenye maisha yako, na utafurahia kwa sababu katika mapenzi ya Mungu kuna wema wa Mungu. Jambo jingine ambalo natamani mwaka wa 2024 uliombe mbele za Mungu au ulifanye ni kumwambia Mungu akupe watu sahihi. Kimsingi, ili Mungu aweze kukutana na maisha yako, lazima atumie watu. Watu wana fedha, watu wanajua mahali kilipo kitu unachokitaka, watu wanajuana na watu wa kuweza kukusaidia. Kwa hiyo ili uweze kufika kule ambako unatamani kufika, ili uweze kutimiza malengo yako, unahitaji watu sahihi. Na watu sahihi unaweza usiwajue kwa macho ya damu na nyama, Mungu tu ndiye anayewajua. Sasa ili uweze kufanikiwa, mwambie Mungu akupe watu sahihi, akupe watu wa kukusaidia, akupe watu wa kukutoa eneo ulipo kwenda eneo jingine, akupe watu wa kukushika mkono katika maisha yako. Mwaka huu usiwe mwaka wa bahati mbaya, usiwe mwaka wa kurudia makosa yale yale, usiwe mwaka wa kufanya vile vile kama ulivyofanya miaka mingine. Uwe ni mwaka wa kupiga hatua. Na jambo mojawapo ambalo linaweza kusaidia kupiga hatua ni kupata watu sahihi. Na watu sahihi wanapatikana kwa Mungu tu, kwa sababu yeye ndiye anayejua mioyo ya watu. Lakini jambo jingine ambalo natamani mwaka 2024 uwe nalo ni kwamba badilisha mtindo wa maisha uliowahi kuishi nyuma. Ukweli ni kwamba huwezi kutegemea Kupata matokeo mapya kwa kufanya yale yale uliyokuwa unayafanya. Kama mwaka 2023 kuna aina ya mtindo wa maisha uliwahi kuishi na unajua kabisa mtindo huu wa maisha uliniletea athari hizi, ulinigharimu kwa gharama hii, uliniharibia jambo hili, amua kubadilika. Badilisha mtindo wa maisha. Watu wengi waliowahi kufanikiwa hapo duniani, watu ambao walibadilisha mitazamo yao, walibadilisha kufikiri kwao, walibadilisha jinsi wanavyoishi. Kama umeweka mipango mikubwa mwaka 2024, amua kubadilisha mtindo wa maisha utakaoendana na hiyo mipango. La sivyo, mipango hiyo itabaki kuwa kichwani tu, haitatoka wala haitaonekana. Kwa mwaka 2024, amua kubadilisha mtindo wa maisha. Jambo la mwisho, amua kuwa mtu wa kujifunza vitu vipya. Amua kuwa mtu wa kupokea maarifa. Amua kuwa mtu wa kupokea mambo mapya. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Vipo vitu vingi hauvipati kwa sababu ufahamu wako uko vile vile, akili yako iko vile vile. Mwaka unaanza mpaka mwaka unaisha, hamna maarifa mapya uliyo kuyapata kuhusu Mungu, kuhusu biashara, kuhusu kazi, kuhusu familia. Hamna kitu kipya ulichojifunza. Mwaka 2024, amua kuwa mtu wa kujifunza vitu vipya vitakavyokusaidia. Kama unayo malengo na unataka kuyatimiza, amua kujifunza vitu vipya. Utakapojifunza vitu vipya utakuwa mtu mpya, kwa sababu mtu ni ufahamu alionao. Watu tunatofautiana maendeleo kwa sababu tunatofautiana aina ya ufahamu tulionao. Mwaka 2024 usiwe mwaka wa hasara kwako, usiwe mwaka kubaki vile vile. Tutakapofika Disemba uwe ni mtu mwenye ushuhuda ya kwamba Mungu amenisaidia kutimiza malengo niliyojiwekea. Na mambo niliyozungumza haya yafanye kuwa kipaumbele. Amua kumtumikia Mungu, jambo la kwanza. Jambo la pili, amua kuruhusu mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Jambo la tatu, omba Mungu akupe watu sahihi. Na jambo la nne, badilisha mtindo wa maisha. Badilisha mtindo wa maisha. Badilisha namna unavyoishi, namna unavyofikiri, namna unavyotazama mambo. Na jambo la tano, amua kuwa mtu wa kujifunza vitu vipya. Hakika utaona mabadiliko na ushindi katika maisha yako. Ni maombi yangu kwamba mwaka huu Mungu akupe neema. Ni maombi yangu kwamba Mungu mwaka huu akusaidie kuyafikia malengo. Hata kama haujawahi kufikia lengo lolote kwenye maisha yako, mwaka 2024 natamani uwe ni mwaka wa kufikia malengo yako. Yale yale uliyoyapanga, kwa nguvu zile zile ulizonazo, kwa uwezo huo ulionayo, kwa mikakati hiyo ulionayo, ukitanguliza mambo haya ambayo nimezungumza na wewe muda huu, utaona nafasi ya kuyafikia yale malengo. Utaona uwezekano wa kupiga hatua kuelekea kwenye malengo yako. Mungu akubariki sana, akupe neema ya kufanikiwa na kuongezeka katika kila jambo unalolifanya katika mwaka huu 2024, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.